Amen.
Haleluya.
Amina.
Kumiliki nini? Ardhi. Kumiliki ardhi. Unaweza kufikiria nabii anaongea kitu gani leo, lakini leo nimekuja na mahubiri niliyoagizwa na Roho Mtakatifu, na nimekuletea ujumbe kutoka kwa Baba mwenyewe, Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina.
Sio ujumbe nilioandaa, hapana, kwa sababu kuanzia jana usiku nilipata muda wa kuomba, lakini nikashangaa ninacholetewa kwa habari ya ardhi. Leo tunamiliki ardhi na kila kilichozikwa kwenye ardhi kitafufuliwa.
Amina. Amina.
Kila walichokamata kwenye ardhi kitaachiwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na ardhi itasimama kinyume na adui zako katika jina la Yesu.
Yo.
Narudia tena, nasema ardhi itasimama kinyume na adui zako katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna
Na utanielewa. Mungu alipotaka kumlani Kaini, hakufunga maisha ya Kaini, alisema na ardhi. Narudia tena.
Mungu alipotaka kumlani Kaini, hakuna mahali imeandikwa alifunga maisha ya nani? Ya Kaini, lakini alisema na nini? Na ardhi. Aliongea na ardhi.
Oh my Lord, my Father. Tusaidie hiyo apostle, tusaidie hiyo.
Mwanzo 4:10 hadi 13. Na hiki kitakusaidia kidogo. Mungu anasema na ardhi. Angalia, hamlani Kaini. Oh my Lord, naomba hiyo vijana njoo leo. Tusaidie.
Mwanzo 4:10 mpaka 13. Bwana akasema, umefanya nini?
Bwana akasema, umefanya nini?
Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini.
Angalia.
Sasa umelaaniwa na
Subiri, subiri. Naomba tuwe taratibu. Kaini huyu amemuua Abeli. Habili amemuua tayari. Baada ya kumuua, hii damu ya Abeli inalia. Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini? Kwani umefanya makosa? Kwani umekosea? Alafu umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia
Kutoka katika ardhi. Endelea kusoma hapo, angalia.
katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Umelaaniwa katika ardhi.
iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Oh my Lord, my Lord, my Father.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Subiri. Utaka umelaaniwa katika ardhi. Mungu anamwambia Kaini, we Kaini umelaaniwa katika ardhi. Maana yake ni nini? Ni kusema Mungu anaongea na ardhi. Sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu anaongea na ardhi. Anaambia Kaini, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Maana yake ukienda Mwanza ardhi imeshakukataa. Nimeongea na ardhi kukataa. Ukienda Arusha ardhi imekukataa. Ukienda Zambia ardhi imekukataa. Ukienda Malawi ardhi imekukataa. Anasema utakapoilima
Haitakupa mazao yake. Unataka kuelewa
Amen.
kitu hicho? Mazao sio yako, mazao ni ardhi. Na ndio maana shamba moja mmeligawa katikati, mmoja anapata gunia 5, mwingine anapata gunia 50. Shamba lile lile, shamba eneo lile lile, eneo lile lile, vibanda umekodi fremu hii na mwingine fremu hii, mmoja anauza ila wewe hauzi. Eneo lile lile, changamoto ni ardhi. Oh my Lord, my Father.
Amen.
Sio kuna mtu anaelewa.
Amen.
Umelaniwa katika ardhi, katika ardhi. Mungu anapomlani Kaini, hamwambii Kaini pokea laana, hamwambii Kaini hautafanikiwa. Anaongea na ardhi, anaiambia ardhi usimkubali Kaini. Anaiambia ardhi, Kaini atakapokuja popote usimchukue. Kaini anasema hata watu wakiniona wataniua kwa sababu amenifukuza mbali na uso wa ardhi. Maana yake mafanikio ya mtu yanategemea ardhi, na ndio maana wachawi wanapohitaji kufunga maisha yako wanachukua ardhi uliyokanyaga ili waende kufunga maisha yako.
Amina. Amina.
Hawaji na picha, hawaji na simu kama hivi media, halafu wakakupiga picha kwenye miguu wakaenda kukuzuia.
Ndi hapa ndi ardhi yako mwenyewe.
Wanachukua ardhi uliyokanyaga kwa miguu ili waweze kuzuia hatua zako, hatua zako za mafanikio, hatua zako za ndoa, hatua zako za kuinuka zinazuiliwa kupitia ardhi.
Ndio. Amen.
Wanaenda kufanya mambo yao
Kuanzia sasa usimkubali Edward.
Kwa hiyo Edward anaanza kuishi pasi na kukubalika, si kana kwamba hana nyota, si kana kwamba hana mafanikio, ila Alice imeambiwa isimkubali nani? Edward. Alice imeambiwa huyu binti hatakiwi kuolewa, huyu kijana hatakiwi kuoa, amefungwa kupitia Alice, amezuiliwa kupitia Alice. Kaini hamna mahali alifanikiwa, Kaini hakuna mahali alienda, Kaini hakuna kitu chochote alichofanya ikafanikiwa. Utajiri na jina la Kaini havikuwepo kuanzia pale. My Lord, my Father. Na sio yeye peke yake, hata uzao wake haukuonekana tena, uzao wake haukuwepo tena, uzao haukusimama tena, uzao haukusimama tena. Ni maombi yangu leo,
Kila mchawi aliyechukua nyayo yako, kila mchawi aliyeshika nyayo yako,
Yeyote, yeyote,
ulikanyaga Alice akazoa udongo, akaenda kusema na Alice.
Leo leo.
Leo umiliki Alice katika jina la Yesu.
Amen.
Na achie maisha yako kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Leo leo.
Agano lolote lililotengenezwa kupitia ardhi, ninatangaza leo hilo agano litasambaratishwa na maisha yako yataachiwa.
Lolote. Amina, amina, napokea katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanaishi kwenye maagano yaliyotengenezwa kupitia ardhi. Kuna mtu ameokoka, kila anapotamani kuacha uzinzi inashindikana.
Ndio.
Kuna mtu ameokoka, kila anapotamani kuacha umbea inashindikana.
Kuna mtu ameokoka, kila anapotamani kuinuka kimaisha inashindikana.
Hawezi. Amen.
Kwa nini? Kumbe tayari ardhi inaongea, ardhi inasema, ardhi inafanya kazi.
Leo ardhi tutaigeuza. Nasema tena leo ardhi tutaigeuza.
Amina.
Na itafanya kazi kinyume na adui zako katika jina la Yesu.
Amina.
Itafanya kazi kinyume na wewe. Nasema itafanya kazi kinyume na adui zako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Itafanya kazi kinyume na adui zako katika jina la Yesu. Itafanya kazi kinyume na adui zako waliokamata maisha yako, itafanya kazi kinyume nao. Waliokamata ndoa yako, itafanya kazi kinyume nao. Haleluya.
Amina.
Itafanya kazi kinyume na adui zako.
Amina.
Nasema tena, itafanya kazi kinyume na adui zako katika jina la Yesu.
Napokea, napokea, napokea.
Ardhi leo ifanye kazi kinyume na adui zako, kinyume na adui zako.
Amen.
Waliambia ifanye kazi kinyume na wewe. Sasa nasema yenyewe ndio itafanya kazi kinyume nao katika jina la Yesu.
Amina. Mambo yamebadilika.
Nakwambia katika jina la Yesu aliye hai, leo ardhi itafanya kazi kinyume.
Amina.
Amen. Sikiza vizuri, inawezekana usielewe kile kitu nasema. Tunapoingia kwenye maombi hapa, tukasema Bwana Yesu, nguvu ya Mungu ianze kutembea. Angalia, nguvu ya Mungu inaanza kutoka katika ardhi, inapanda katika ardhi.
Ndio maana Biblia inasema mtakalolifunga chini kwenye ardhi litakuwa limefungwa na watu, my Lord, na mtakalofungua chini kwenye ardhi litafunguliwa na mbinguni. Oh my Lord, my God.
Amina.
Si kama kuna mtu ananielewa? Amen.
Amina, amina, amina.
Kwa nini anasema tutakalofunga hapa chini duniani, hapa chini kwenye ardhi? Maana yake tutakaloongea na ardhi, mbingu itakuwa imeongea. Tutakalosema kwenye ardhi, mbingu itakuwa imesikia. Nami nasema leo, adui zako waachie maisha yako na mbingu iandike. Adui zako waachie familia yako na mbingu iandike. Adui zako waachie watoto wako, nasema mbingu iandike. Lolote lile waliotengeneza kwako, nasema liwe kinyume chao. Mbingu iandike tofauti na wao, mbingu iandike tofauti na wao
Kwenye ibada hii katika jina la Yesu.
Amina.
mbingu iandike tofauti na wao kwenye ibada hii.
Amen.
Waliandika mabaya juu yako, waliandika magumu juu yako, walitamka vitu vikubwa juu yako kwa ajili ya kukuzuia.
Ndio. Mabaya. Ndio.
Nasema hivi leo, ardhi iandike tofauti na kile walichoandika kwenye maisha yako.
Tayari, tayari, kazi imeanza.
Nakwambia, I'm Prophet Elijah.
Amen.
Sihubiri mahubiri ambayo mimi mwenyewe nataka kuhubiri, ila nasema kile Bwana ameniagiza kuhubiri.
Amina.
Wachawi wanajua, mashetani wanaelewa, mizimu ya jua wanaelewa.
Amina. Amen.
Nasema hali, nasema waliokuzuia kupitia ardhi, nasema hivi katika jina la Yesu, ardhi
Tangazo, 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 tangazo.
Isimame kinyume nao leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amina.
isimame kinyume nao katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana Yesu anasema mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Angalia, kwa nini asema mtakalofunga mbinguni ambako ndiko kuliko?
Anaelewa kwamba hawa wanaoishi duniani ili wafanikiwe wanategemea ardhi. Kwa hiyo ardhi ikisema funguka, maana yake vitu vinafunguka. Ardhi ikisema funga, na vitu vinafungwa. Na leo nasema ardhi itatamka ufunguke maisha yako, yafunguke ndoa yako, ifunguke watoto wako, wafunguke katika jina la Yesu.
Itasimama kinyume nao, nasema.
Inawezekana sio msomaji mzuri wa Biblia, kwa hiyo sikuelewa kitu tunaongea,
Ndio.
Lakini wasomaji wa Biblia wanaelewa kitu ambacho kilitokea wakati wa Joshua. Joshua anashika tarumbeta, anatembea, anazunguka mji. Ilipofika mara ya saba, ardhi ndio ilipindua ule mji, ukuta ambao hakuna mtu angeweza kuvunja. Wakashangaa Yeriko inaanguka chini, wakashangaa Yeriko inabomoka. Nami nasema watashangaa, walifikiria wako salama, watashangaa wanapigwa. Walifikiria wako salama, watashangaa wanapigwa. Walifikiria wameweza maisha yako, watashangaa maisha yako yanaachia leo katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Watashangaa. Nasema tena, ardhi itasema kinyume nao, ardhi itasema kinyume na adui zako.
Amen.
Na mafanikio yatakuwa juu yako.
Amen.
Nasema tena, mafanikio yatakuwa juu yako.
Napokea.
Chochote walichofanya, sadaka walizotoa, chochote walichotengeneza, walimwaga damu, walitoa sadaka za fedha, sadaka za mayai, sadaka za nguo, sadaka za chumvi, sadaka zozote juu ya ardhi kwa ajili yako, nasema leo wafo ifunguke katika jina la Yesu.
Amen. Angalia kile kitabu cha Isaya. My Lord, my Father. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Walichotengeneza juu yako. Angalia kitabu cha Isaya. Wewe tu amini kile Mungu anasema. Amini kile Mungu anafanya.
Amen.
Iko neema ya Mungu sana inatembea. Iko nguvu ya Mungu inatembea kwenye ibada hii. Iko nguvu ya Mungu inatembea kwenye ibada hii.
Amina.
Iko nguvu ya Mungu inatembea kwenye ibada hii.
Amen.
Kitabu cha Isaya 26:21. Iko nguvu ya Mungu inatembea kwenye ibada hii.
Amen.
My Lord, my Father. My Lord, my Father. Lazima mwachie maisha ya huyu binti. Huyu binti amefungwa kwenye ardhi. Halafu kapandiwa vitu vingi sana sana. Huyu binti vitu vingi sana sana. Kapandiwa magonjwa ambayo hata sio ya kwake. Unaweza ukaenda hospitali ukapima magonjwa ukafikiria ni hali ya kawaida. Kumbe ni watu wamepanda. Msaidieni. Sasa ni badala ya kumsaidia wanamkimbia tena. Ardhi. Amefungwa kupitia ardhi.
Haleluya.
Mwanangu, shetani anajua, wachawi wanaelewa.
Wanaelewa.
Inawezekana usijue ukafikiria kwamba baba anahubiri ili achangamshe watu, lakini mashetani wanaona rohoni, wanajua kwamba huu ni ujumbe wa Bwana. Hii ni taarifa kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wanaelewa, na wale waliokufunga tayari unashangaa wanaanza kuachia.
Lazima wapigwe.
No. Sasa yule binti, oh, angalia anavyoshika tumbo. Walikamata maisha yake huyo binti. Walikamata maisha ya huyo binti. Oh. Yule pale. Walikamata maisha yake. Walichukua kitovu chake ndicho walikizika kwenye ardhi. Alafu wakasema hata kawa na kila mwanaume anayemwoa wanachana. Kila mtu atamwoa huyo binti wanachana. Kila mtu ataoa wanachana. Hana shida. Ni mnyenyekevu, ni mtafutaji, anajipambania mwenyewe. Lakini kinacholeta shida ni kitovu walichokizika kwenye ardhi. Walichokizika kwenye ardhi, wakasema hata kaa olewe, hata kaa olewe hata siku moja. Unaona watu ambao walivyo. Sasa natangaza leo, mwanze kumwachia binti. Mwanze kuachia hicho kitovu mlichokizika.
Mwachie kitovu mlichozika. Mwachie kitovu mlichozika. Nasema hivi, nasema atakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, na atakalofunga duniani litafunguliwa na mbinguni. Nasema afunguliwe. Nasema Efatha in the name of Jesus. Funguka katika jina la Yesu.
Funguka.
Funguka. Funguka. Funguka.
Adonai.
Bwana anakuja mwenye kutoka makao yake makuu
ili kuwaadhibu watu wa dunia kwa ajili ya dhambi zao.
Kuwaadhibu watu wa dunia. Watu wa dunia wanaadhibiwa leo. Watu waliokutesa wanaadhibiwa leo. Waliofunga maisha kupitia ardhi wanaadhibiwa leo. Waliosema utafanikiwa kupitia ardhi. Nasema hivi, leo ardhi utaimiliki na itakuwa upande wako. Kila utakachofanya kitafanikiwa. Kila utakachogusa kitafanikiwa. Kila utakapoenda utafanikiwa. Katika jina la Yesu aliye hai. Kama vile Mungu alimwambia Joshua, kila zitakapokanyaga nyayo zenu, nimewapa hapo pawe miliki yenu. Nimewapa hapo pawe miliki yenu. Zitakapokanyaga nyayo zako utafanikiwa.
Napokea ahadi kutoka kwa Bwana leo.
Anasema
Dunia itadhihirisha umwagaji damu juu yake,
anasema dunia itadhihirisha umwagaji damu juu yake,
wala haitaendelea kuwaficha watu wake waliouawa.
Haitaendelea kuwaficha watu waliouawa, haitaendelea kuficha ndoa yako iliyouawa, haitaendelea kuficha biashara iliyouawa, haitaendelea kuficha watoto waliouawa, haitaendelea kuficha chochote kilichouawa, chochote walichokiua. Nasema ardhi dunia haitaendelea kuficha. Nasema ardhi haitaendelea kuficha. Nasema ardhi haitaendelea kuficha. Nasema ardhi haitaendelea kuficha chochote walichoua kwako. Ardhi haitaendelea kuficha. Ardhi haitaendelea kuficha. Ardhi haitaendelea kuficha. Chochote walichoua haitaendelea kukificha tena. Leo lazima kiamke kiwe hai. Leo lazima kifufuliwe. Leo lazima. Hakitaendelea kufichwa tena. Hakitafichwa. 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 Nasema tena, hakitafichwa leo kwenye ibada hii. Hakitafichwa kwenye ibada hii. Hakitafichwa. Viongozi kuwa ni makini. Naona watu, kuna vitu vinaanza kufichuka, vinaanza kufichuka, vinaanza kufichuka. Walizuia utajiri, walizuia ndoa, walizuia maisha, vinafichuka leo, vinafichuka leo, vinafichuka leo, vinafichuka leo, vinafichuka leo, vinafichuka leo, vinafichuka leo. Ulipandwa kama mti wenye Waliofanya vita na wewe.
Ndio.
Nasema tena iwameze katika jina la Yesu. Nasema tena iwameze.
Watu hawakuelewa. Hawakuelewa. Walifikiri kwa namna ya kawaida. Waliangalia kwa namna ya kawaida.
Watazama kwa namna ya kawaida. Ila Musa akasema
kama ukitokea muujiza ambao
ni wa kawaida,
nitakusifu na Mungu.
Yes.
Kama na Mungu.
Amina.
Musa akaingia kwenye maombi haya nayofundisha leo ya kumiliki ardhi. Akaongea na ardhi. Ardhi ikafungua kinywa, ikawazika wale watu wako hai, ikawameza wako hai. Nasema hivi, Bwana afanye jambo la ajabu kwenye ibada hii. Adui zako wamezwa wangali wako hai, wamezwa wangali wako hai, waliofuatilia maisha yako wamezwa wangali wako hai, waliosema utakufa, nasema wewe ndio utawazika katika jina la Yesu aliye hai.
Tutashuhudia mauti zao kabla sisi hatujafa. Tutashuhudia wao wakifa kabla hatujafa, tutashuhudia mauti zao.
Amina.
Waliozuia tusifanikiwe
Wote.
Tutashuhudia wao ndio wakifilisika na sisi tukiinuka. Tutashuhudia wao wakifilisika na sisi tukiinuka.
Tutashuhudia wao wakifilisika na sisi tukiinuka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Unaona? Mwanaume wa kwanza kuishi naye, naona alichukua nywele zake akaenda nazo kwa mganga wa kienyeji,
akazika, akasema huyu hataishi na mtu yoyote, na kama akijaribu kuishi na mtu yoyote hatazaa. Na hasira, na hasira. Achia tumbo lake, achia uzazi wake. Yesu, ardhi ikafunua kinywa chake
ikawameza waliofuatilia maisha yao, waliofunga maisha yao, ninaona wakimezwa, naona wakimezwa, naona wakimezwa, naona wakimezwa, naona wakimezwa, naona wakimezwa, naona wakimezwa,
Ndio, naona wakimezwa. Naona wakimezwa.
Kuna watu walishakuja. Saa ya maisha yako kufunguliwa imefika. Saa ya hiyo ardhi kukuachia imefika. Saa imefika. Saa imefika.
Yes. Saa imefika.
Yes. Mmemfunga wapi?
Nimeuliza mlikomfunga.
Watu hapa.